Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo ni habari za saa. Jina langu ni Farida Mbilinyi, karibu sana. Lakini pia mtazamaji, unaweza kutupata mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Baadhi ya wananchi wa wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera wamesema mabadiliko ya usafi wa mazingira yaliyopo sasa kwa kila eneo ya wilayani humo yamechagizwa na elimu inaendelea kutolewa ya namna ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko katika kipindi hiki cha msimu wa mvua.
Tumefundishwa vitu vingi kwa ajili ya usafi na mazingira, maisha salama. Ndio maana unaona kuna mabadiliko, lakini hata vile uchumi umeongezeka kidogo tofauti na siku za nyuma. Ndio maana unaona kuboreka kwa majengo, vitu mbalimbali vipo. Basi ni kwa sababu serikali tu kujikita kufundisha jamii.
Watumishi wote wa halmashauri wanasimamia, sio afisa mazingira peke yake. Kwa hiyo wanasimamia, tunasambaa kwenye mitaa tofauti tofauti. Kwa hiyo tukikuta mwananchi hajatekeleza majukumu yake, anamwaga ovyo maji machafu au na uchafu mwingine ambao alitakiwa upeleke kwenye sehemu ya kuchukua takataka, kama hajafanya hivyo basi tunampiga faini. Kwa hiyo na wananchi naona sasa hivi wamekuwa na mwamko.
Wananchi wetu tuwafundishe tabia za usafi. Mtu unakuta mpaka mbele ya nyumba anashindwa kufanya usafi, mbele ya eneo lake la biashara hafanyi usafi. Kwa kweli swala la uchafu ni swala baya na silipendi sana. Kwa hiyo tuanze kuwaandaa wananchi wetu wajifunze, wawe na huruka ya kufanya usafi katika maeneo yanayowazunguka.
Wananchi wa kata ya Mgombasi na Kitanda mkoani Ruvuma wameomba miradi ya maji ya Luhumbarilo na Naikesi unaohudumia kata ya Kitanda na mradi wa maji wa Mgombasi unaohudumia kata ya Mgombasi ikamilishwe kwa wakati ili kutatua changamoto za maji katika kata hizo.
Kwanza tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kutuletea mradi mkubwa huu wa maji. Pia mbunge wetu tunamshukuru sana, anatuangalia vizuri sana kwa kweli kwa matatizo ya maji na nini mpaka kufikia hatua ya kutuletea mradi huu wa maji. Ila kwa sasa tunachokiomba watufanyie tu huu mradi uende haraka, watu ikifikia mwezi wa 4 angalau wa 3 hivi watu tupate maji.
Kwa hiyo tutaweka vichotea maji kwa kuanzia, lakini tutatoa huduma ya kuleta maji majumbani. Dr. Samia oi! Maji ni uhai, maji ni uchumi.
Mradi huu kwa ujumla wake kwa awamu zote mbili, awamu ya kwanza na awamu ya pili, mradi huu unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.1. Jumla ya wakazi wanaotarajiwa kupata huduma ya maji kupitia mradi huu ni wakazi 15,000. Kuna mradi wa maji Mgombasi ambao unagharimu jumla ya shilingi bilioni 2.7. Mradi huu umesanifiwa kuhudumia wananchi 9,800 kutoka katika vijiji vitatu: kijiji cha Mgombasi, kijiji cha Nangero pamoja na kijiji cha Mtumbatimai.
Na wakulima kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ambao ni wazalishaji wakubwa wa mazao ya biashara na chakula nchini wamekutanishwa na viongozi wa serikali za mikoa yao mkoani Njombe ili kujadili changamoto ya pembejeo za kilimo.
Pembejeo nyingi tulizokuwa tunapata zina changamoto nyingi. Kwanza, ufeki. Tulikuwa tunapata mbolea feki, aidha ujazo usiojaa kilo 50. Hilo lilikuwepo na lipo kabisa. Kwa hiyo tulikuwa na shauri mawakala waongezeke kufikia wakulima karibu.
Kama mbolea zinalalamikiwa kwenda kwa wakulima wakati mvua zimeshanyesha, Itracom aje na solution ya mbolea kwenda kabla ya mvua. Haya mambo ya gharama tuyaangalie.
Itracom kina nafasi kubwa katika mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kilimo. Lengo lake ni kuifanya Tanzania iwe habu ya mbolea katika Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Tayari tumeshaanza kupeleka mbolea Kenya.
Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Marudio ya dakika 45 yanafuata hivi punde. Asante.
Kipima joto wiki hii kinakuja na mada isemayo.